Na mtazamaji wa JNR Mtita TV, tuko hapa na mchambuzi wa soka ambaye anafanya vizuri kwa sasa, Mwamnyanyi. Anakwenda kutuchambulia mambo kadhaa yanayohusiana na mpira wetu, lakini na mambo mengine kabisa ambayo utapata nafasi ya kumsikia yeye mwenyewe. Mwamnyanyi, kwanza mambo vipi brother?
Safi, habari.
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Poa. Kwanza nimefurahi kukutana na wewe na kuzungumza na wewe.
Nashukuru, karibu.
Mambo yanakwendaje?
Hatulalamiki.
Mwaka unauonaje?
Mwaka mzuri, tunahesabu baraka.
Na mnahesabu baraka. Mwamnyanyi, hebu tuanzie kwanza na hili. Unaitazama ligi yetu na imefika sasa raundi ya 7, yaani kwamba michezo imebaki 7 ili tuweze kumaliza ligi. Yanga Afrika anaongoza ligi, lakini mashabiki wake mioyo kama inadunda, hawajiamini. Simba Sports unaweza kusema moto umewaka, wanakuja kwa kasi. Unaitazamaje ligi kwanza?
Kuna baadhi mechi 7, kuna baadhi mechi 8. Kwa hiyo ligi imejigawanyisha kwenye makundi mawili tu safari hii. Kuna kundi ambalo watu wanajaribu kutafuta ubingwa kwa maana ya Young Africans pamoja na Simba Sports, lakini kuna kundi la ambao hawataki kushuka daraja na kukimbia playoffs. Kwa hiyo zamani tulikuwa tuna makundi matatu, kwa wale ambao wako salama hapa katikati hawawezi kushuka wala hawawezi kuchukua ubingwa, na kuna watu walikuwa wanapigana kuto kushuka daraja na kucheza playoff, na kuna wale ambao wanakimbilia kutafuta ubingwa. Lakini kwa hivi sasa hivi tunaona ni makundi mawili tu. Kwa hiyo kwanza kuwa na hali ya namna hiyo maana yake inathibitisha, inatoa taswira mbili, ama ubora wa ligi kwa maana ya kwamba timu sasa hivi zimekuwa zina point ambazo zinafungana, ama udhaifu wa timu kwa sababu kuna timu hazijajitokeza nyingi za kutoa challenge kwa wanao challenge ubingwa. Kwa hiyo mitazamo yote mawili inaweza kuchukulika na ikajadilika kama mijadala. Lakini kiuhalisia ni kwamba ligi imekuwa nzuri, na uzuri ni interval ya points kati ya mtu na mtu, ukiachilia mbali hawa wawili ambao tunasema ni vinara wa mbio za ubingwa, Young Africans kileleni na Simba wanafuata tofauti ya point 8 baada ya michezo 23 kila timu. Hiyo ndio pressure pengine ipo, lakini mimi naamini ni pressure inayotokana na malengo. Kwa hiyo wameseti malengo wao, nafikiri wanapoanza msimu wa ligi wanafikiria kuwa mabingwa. Simba wanafikiria lengo lao la kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo, wakati Young Africans wanafikiria namna gani ambavyo watazuia Simba kuchukua mara 5 mfululizo, lakini pia wao kuongeza mara nafikiri 28 mfululizo. Kwa hiyo ni challenge ambayo ipo saizi kwenye ligi.
Na ulitarajia hilo labda kwa msimu huu?
Mimi binafsi nilianza kufanya assessment ya msimu wa ligi kwa kutazama pre-season zilikuwa zinafanyika na nikahisi ugumu wa ligi utatokea. Nilipokuwa natazama Dodoma Jiji wanatoka wanakwenda Morogoro kufanya pre-season, nikawaona Namungo wanatoka Lindi wanakwenda Karatu kule kufanya pre-season. Unaona Azam wanatoka hapa Chamazi wanakwenda Zambia wanaweka pre-season. Simba na Yanga Morocco wanagongana huko wanafanya pre-season. Kwa hiyo ulikuwa unaona kila mtu alikuwa kuna kitu anakifanya, lakini pia ulikuwa unaangalia sajili zilikuwa zinafanyika, namna ambavyo sajili zilikuwa zinafanyika. Unaona timu kama Namungo wanachukua wachezaji ambao wana experience. Police Tanzania walipokuwa mwanzoni kina Kelvin, baadaye wakatoka wanakwenda Geita. Nafikiri timu ambazo zilikuwa zimenipa picha ya tofauti kidogo mwanzoni ilikuwa ni Geita Gold pamoja na EF, na Mbeya Kwanza. Hao ndo ambao hawakuonekana kama vile wamekuja kuchallenge sana nafasi za ligi kuu, kwa sababu usajili wao ulionekana ni wachezaji ambao wengi ni hawana bado experience kubwa ya ligi kuu. Lakini baada ya dirisha dogo pia uliona ambavyo watu wameimarika. Unaona kama Geita wamekuja wamechukua wachezaji wenye uzoefu zaidi. Ukiachilia mbali mwanzoni kulikuwa na watu kama kina Daniel Yanga, baada ya kurejea kwenye dirisha dogo anakuja kuongeza kama Kelvin Juma Nyoso ambao wanakuja kutengeneza ukuta ambao sasa hivi unaona wamewapeleka kwenye nafasi ambayo wapo. Kwa hiyo ukiachilia mbali hizo timu mbili, nyingine zote nilikuwa naamini kwa jinsi waliofanya usajili, mabenchi ya ufundi walikuwa wana nafasi kubwa ya kuweza kuchallenge. Timu kama Mtibwa walionekana wanataka kujipanga, lakini changamoto nafikiri walianza kupata changamoto kwenye pre-season kwa sababu ile hali ya kubadilisha au kutopata bench, technical bench mapema, nafikiri ilikuwa ni Thierry Hitimana alipaswa kwenda pale, baadaye akawa amechukuliwa na Simba, baadaye akaja Omog na wengine wameendelea. Iliwa challenge kidogo namna ya kupata ile rhythm ya timu yao.
Lakini kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja, usajili wa kina Ndemla kwenda kule, unaona ilikuwa ni timu ambayo kwa kweli kwenye level ya wachezaji walikuwa wanaweza kuchallenge kucheza kwenye ligi kuu. The rest imebakia sasa ni hiyo picture sasa iliyokuja kutokea baada ya pre-season za maana, na ukiwaona kwa mfano Dodoma Jiji wanacheza, unaona fitness yao, unaona ni kweli walifanya pre-season. Timu zote ambazo zilipata maandalizi ya kutosha inakupa picture kwamba walijiandaa kwa ajili ya ligi hii, na nadhani imechagizwa na ongezeko la zawadi pia kutoka kama Azam kuweka pesa kwenye kila hatua, lakini ligi pia kuonyesha watu wanataka kwenda pia hatua za kucheza mashindano ya kimataifa, imeongeza hiyo chachu. Nafasi 4 mwakani, maana yake watu wanaona kabisa nafasi ya kwenda kupanda ndege ipo. Kwa hiyo kila mtu anachuchumilia hiyo kwenda kuikimbiza. Kwa hiyo ubora wa ligi umetokana na maandalizi yaliyokuonekana mazuri, lakini pia kuimarika kwa baadhi ya vitu, kwa mfano kwa ratiba. Safari tumeona hatuna viporo vingi kama ambavyo ilikuwa mwanzoni. Kwa hiyo unawapa kongole bodi ya ligi pamoja na TFF kwa jinsi ambavyo wamejiorganize na kufanya. Challenge ndogo ambayo imebakia ni kwa baadhi ya sehemu ya maamuzi, kwa maana ya kwenye pitch na maeneo kadhaa ya kuchezea, ingawa tumeona pia msisitizo mkubwa ukifanywa na bodi ya ligi juu ya kuboresha viwanja vya kuchezea. Sasa hivi unaona kiwanja kama Manungu baada ya kufungiwa kimekuwa kiwanja pitch rafiki kucheza, kiwanja kama Mkwakwani sasa hivi kinachezeka. Kagera, Kaitaba taa zimefungwa, watu wanacheza mpira muda wote. Kwa hiyo ni ligi ambayo imeendelea kuimarika kutoka kwenye timu zenyewe kujiimarisha mpaka kwenye wenye mpira wenyewe TFF na bodi ya ligi kuimarisha namna ya kuendesha ligi. Vingine vinabakia vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikaendelea kuboreshwa muda unavyozidi kwenda.